Bana Nawanda amegeuka kuwa mbogo, amehakikisha mke wake hatoki kwenda mahali kokote, na akamwambia na kufungia na hautatoka kwenda mahali popote kwenda kufanya chochote mpaka mimi nitakapoamua. Alifunga mlango wa chumbani akawa amemfungia na akaondoka na ufunguo. Kwa hiyo mke wa Nawanda sasa amegeuka kuwa mfungwa wa mume wake. Lakini baada ya kuwaza kwa muda mrefu akakumbuka ya kwamba aliongea na Wendy na wakawa wameongea kwamba anataka ampatie kazi, lakini alimwambia kama atakuwa yuko tayari kukaa kimya kwa kile ambacho alikuwa amekiona, yani kuvumilia ule usaliti ambao Wendy alikuwa anaufanya na asimwambie mume wake Tony. Lakini baada ya hayo yote basi leo Nawanda amempigia tena Wendy akamwambia ninataka kukubali ofa yako, kwa sababu aliambiwa atalipwa milioni 5 kwa mwezi, kwa sababu ukizingatia Nawanda alikuwa ni mhasibu mzuri sana. Kwa hiyo yametokea hayo na akawa amepata ofa hiyo, lakini akasema nimekubali, ila nimekubali kwa masharti. Lakini Wendy akamwambia mimi siko tayari kusikiliza tena sharti lolote, kwa sababu mshahara wenyewe ambao ninataka nikulipe ni mshahara mkubwa sana. Kwa hiyo wewe unachotakiwa ni kukubali tu kile ambacho mimi nilikuwa nimekwambia. Huku upande wa Saidi leo tunaona anamfuata mwanamke wake ambaye ni Mwana na anamwambia hivi, Mwana, unaniona mimi ni mjinga sana, unaniona mimi ni zoba, ya kwamba sherehe ile ilikuwa imeandaliwa na Chioma na ilikuwa imewekwa mabango yako kila mahali na wewe ulikuwa umejipamba sana. Inamaanisha unaniona mimi sina akili kwamba sherehe hiyo ilikuwa imeandaliwa na Chioma. Na ukizingatia Saidi alikuwa hapendi sana ishu ya na jambo hilo ndo ambalo lilikuwa linamfanya akasirike au agombane na mke wake ambaye ni Chioma.
masherehe sherehe,
Huku kwa upande wa Tony leo amechelewa kurudi nyumbani, na baada ya kuchelewa kurudi nyumbani mke wake akamuuliza, je, Engineer Tony, hivi inamaanisha huu ndio muda wa kutoka kazini? Lakini muda huo Tony alikuwa ametoka kwa Suzy, na ukizingatia Suzy alikuwa anapitia wakati mgumu sana, yani alikuwa anapitia wakati mgumu kupitiliza, kwa sababu kama unajua ya kwamba Suzy ni mjamzito na ujauzito wake basi inaonyesha dhahiri ya kwamba ule ujauzito ni wa Tony, lakini Tony alikuwa hataki kukubali chochote na alishasema sitaki kusikia issue yoyote ambayo inahusiana na mimba. Sasa baada ya kumwambia vile, basi Tony alimwambia kwamba nilikuwa na marafiki zangu, lakini Wendy akamwambia inamaanisha Nawanda anatoa talaka, Saidi na yeye talaka, na wewe pia umetoka huko. Lakini Tony akamwambia hapo kwa Nawanda, kwanza mazungumzo yenu yamekwenda vipi na mmemalizaje? Lakini alipata kigugumizi Wendy na akawa ameshindwa kuongea vizuri kuhusiana na mazungumzo yao ambavyo yalikuwa yameenda.